Yake nimpatie nafasi. Kabla sijampatia nafasi, mheshimiwa, dakika moja uongee.
Thank you. With pleasure.
Yes.
PS wetu who is our daughter, our sister and everything, wamama wetu, board of management, our principal Kaimosi Boys na wote tumekuja our new Director of Education, welcome ma'am. Welcome to Tiriki East. Niko hapa kwa niaba ya mheshimiwa mwenye angependa kuwa hapa na nyinyi. Amenipigia simu nikiwa mbali, akasema dada yetu ako hapa. Nikasema asanti, nikuje niwe na yeye. Na Madam PS, we don't take it for granted. Sisi kama wamama tumeshukuru for the work you are doing. Unapunguzia sisi mizigo. Hii kazi yote tuwezi. Na nashukuru vile unajali. Umeanzia hapa, umeenda Kaptis, umeenda Kibabei for our children with challenges. Mtoto ni mtoto and we are happy. You've put all these children in equity and equality so that they get the education they deserve. Wamama tunashukuru, my sister, our PS anatujali. Si mnaona? Tutatembea pole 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 pole, hata hapo na mpango yenu mwenyewe atawaambia. Tuko pamoja kwa maendeleo, siasa kando, sahi ni development. Salamu kutoka kwa mheshimiwa, jina langu Alice Gimosi.
Asante sana, tupatie makofi mheshimiwa. Asante sana. Kwa hivyo hapa Madam PS, we have the Ngaos who are here. The SEC is here. Where are the Ngaos? Come here. Yes. So Assistant Chief Serede will be in charge of this station as we leave.
Okay.
He'll be in charge.
We'll do a good job.
Yes. SEC Reimas Shaviringa.
Karibu Shaviringa.
Asante sana. Basi sitapatia kila mtu nafasi, tunaelewana? Tafadhali. So nataka tuweke mikono yetu pamoja, tumkaribishe mgeni wetu wa heshima. Si ndio? Moja, mbili, karibu Mama PS, uhutubia wananchi. Karibu, karibu, karibu. Funga, fungua. Thank you, madam.
To babalandina to ikhabi niyo iya khwenyanga mumbenza muri zimbaba zimbiri mulwisokha munye mwimbire mulutirichi lwanje. Ehe, Luswahili tawe, Luswahili tawe, khwayimirira Luswahili khandi werere khubalkhutsa to no. Shumanye lwa mwandulitsa eyo mwandera natsukenya bindu byene khutsa toto ikhabi abyosi bifwanana no. Nianze na viongozi wote ambao mmefika hapa. Nina furaha sana kuwaona viongozi wetu wa Tiriki. Kwa njia ya kipekee nionyeshe furaha yangu kubwa kumuona kiongozi wangu wa dini, Secretary General Reverend Ephraim Konsola. Si mmefurahi kumuona? Mwirwatsi muno Sunday. Alafu nisonge huku niseme DCC together with all the government officials ambao mmefika hapa, education, DCC, the school heads, office in charge of traffic, another school head there, even the retired director education, retired.
Nawasalimu wote. Mulola tawe mulekhane nini. Alafu niseme bismillahi kwa mandugu wetu Waislamu. Nashukuru. Nilisema mfike na nimefurahi. Amboretse chianje merei shimukhambore khumufwala vitambaa vya white. Your Excellency, hawa wamama ni wamama wangu. The way I always tell you, ulinitoa katikati ya hawa wamama, sisi wote tunafunganga kitambaa. Lakini ni wajanja, hawakuniambia tunafunga kitambaa. Our special children, wale mnasoma kwa special school. Mnajua special ni kusema nini? Something very nice. Isn't it? Something that is gold, si ndio? Mnajua? Sema special. Special kwa Kiswahili ni kusema nini?
Ubora.
Muhimu, dhamana. Sema dhamana. Sema muhimu. Sasa nataka kuambia wageni wa heshima siku ya leo ni nyinyi. Nyinyi ndio wageni wa heshima. Mumenitoa Nairobi kwa ofisi ya ghorofa, mumenileta hapa. Nyinyi si ni wageni wa heshima? Munajipenda? Sema hivi, I'm beautifully. Sema I am beautifully and wonderfully created. Na tuseme kwa Kiswahili, mimi ni kiumbe ya kipekee, kiumbe ya dhamana, nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Wale mnaoangalia leo, kama mnataka kuona Mungu, Mungu ndio huyu. Mmemwona? Mmeona Mungu? Watoto wangu, watoto wangu, sema mama, mimi ni mama yenu. Watoto wangu, mama amekuja hapa.
Yes.
Siwezi piga siasa, mimi nimekuja hapa kuona nyinyi. Jambo la kwanza, watoto wa Kaimosi Special School, nawaletea salamu ya kipekee kutoka kwa rais wa taifa la Kenya. Anaitwa nani?
William Samoei Arap Ruto.
Amenituma hapa nikuje niwaletee salamu yake ya kipekee.
Tumepokea.
Mmepokea?
Tumepokea.
Nilikuja hapa miezi imepita hapo mbele, hata tukaonana, tulidance hapa na hiyo nyimbo leo hatujadance.
Yes.
Iko?
Iko.
Iko, si ndio? She was even here, yes, I remember. And my best friend there. Yeah, nilitumia rais hiyo clip na akaiona.
Thank you, na tumefurahi umekuja.
Thank you.
Niko na maneno ndani niongee na wewe baadaye.
Niseme hivi. Si nitaongea Kiswahili? Si wote mnasikia Kiswahili? Mimi nimekuja hapa vile nimewaambia, jambo la kwanza kuleta salamu kutoka kwa rais pamoja na zile zawadi ambazo amenipatia niwaletee. Na jambo la pili kuambia, nilikuja kuona tumekaa namna gani. Panapo majaliwa mwezi ujao naenda kuwaletea wageni. Mnapenda wageni? Wenye watakuja na helikopta. Mnapenda wageni wa helikopta? Hebu guruma kama helikopta. Guruma tena. Bas, nilikuja leo kwa sababu ninaandaa wageni wa kukuja, watakuja hapa kwanza wawaone, ndio tuende kule Kaimosi Boys ama mahala ambapo DCC ataona pametosheleza, nikikuja kutuza wanafunzi waliofanya vizuri. Kwa hivyo jambo la kwanza nitawaleta hapa.
Sababu kubwa nimekuja leo ilikuwa kujua changamoto zenu zaidi. Mmesikia? So that nikienda kuandaa wageni, ninawaandaa na kuambia huko nyumbani watoto wetu wako na hizi changamoto. Mmefurahi? Kwa hivyo mimi sikukuja mengi. Hiyo tu, mama amekuja kuona watoto wake. Nimeona watoto wangu wako, ninaona mnakula, naona bado mnaendelea kusoma. Si ni vizuri? Jambo la pili, mama kuja kuona ni nini watoto wake wanahitaji, si ndio? Nimeambiwa mnahitaji computers. Kwanza wafurenzi, I should tell you, nimechagua shule mbili as centers of excellence. Ya kwanza ni Kaimosi Demonstration. Wanaenda kuleta huko kompyuta nyingi. Tunataka wasichana wa Kaimosi Girls, shule kubwa, watoke huko waende huko demonstration, ndio wajue wa demonstration wanaishi namna gani. Mnasikia? Huyu wa Kaimosi Boys atoke kwa hii mastima na watoto wake waendeko huko wapi? Kaimosi Demonstration. Mnasikia? Singeweka Kaimosi Girls, singeweka Kaimosi Boys, kwa sababu hizo ni shule ambazo nyinyi wenyewe mmewekeza pesa na mmeziunda, si ndio? Kwa hivyo lazima tuanze huku chini. Hata uongozi wa Ruto ni bottoms up, inatokanga chini ikienda wapi? Juu. Na unajua Tiriki ni mbili, kuna Tiriki East na Tiriki West. Sasa huko West ikabidi nichague Goibei Girls kwa sababu hizo shule zingine ziko vitongojini sana, hazina security nzuri ya kulinda hizo nini, hiyo vifaa ikiwekwa ndani. Mmesikia? Kwa hivyo nirudi kwa watoto wangu, mtaniona mara mingi na mingi, si ndio? Mimi ninawaomba msome. Hiyo yenye unasomanga tu ndio utasoma, umesikia? Kama ni skill hiyo hiyo tu ndio utasoma. Kama ni kupiga makelele, piga tu, wewe ni Eric Omondi, umesikia? Na mtu asikuambie unyamaze. Na tangu kuanzia leo museme mama yetu alisema nisifanye nini? Nisinyamaze. Nimesikia wakiambia mwingine hapa anyamaze. Wewe mwalimu karibu ni kuchuna masikio. Wacha apige hiyo makelele, si ndio? Kama ni sound unafanyanga, wii, fanya. Hiyo ndio itapatia wewe ugali kwa meza. Umesikia? Mumenisikia? Haya, nataka kuwapatia amri. Kitu ya kwanza, kila siku lazima uoge. Sema kila siku lazima nioge. Ufanye nini? Nani haogangi hapa? Nimpatie sabuni tatu, tulete maji ndoo nne tuogeshe. Nani haogi? Nani? Haya, leo nimemletea sabuni. Haya, huyo mwenye haogi tunampatia sabuni mbili, si ndio? Haya, jambo la pili, nikiamuka nikishaoga lazima niende darasani. Sema darasani. Darasani. Nani anakuanga darasani? Mwalimu, si ndio? Kweli uongo? Jambo la tatu, lazima nitii amri. Si iko amri? Usiende kuuliza chakula kwa jikoni kama si saa ya kupika chakula, si ndio? Jambo la nne, tusipigane. Nani anapiganga wengine? Leta kiboko hapo, asimame saa hii. Nani? Haya, leta, leta, leta. Leta kiboko. Hapo wapi? Haya, sasa kuanzia leo ameomba msamaha. Si umeomba msamaha? Ameomba msamaha. Sasa kuanzia leo hakuna kupiga mwingine, si ndio? Umenisikia? Si nimesema? Utaoga asubuhi, alafu ukunywe uji, alafu uende class, si ndio? Si jambo la pili ni class? Ya tatu nilisema unajua kuoga ni kusugua pia meno, si ndio? Ya tatu nilisema nini? Hiyo iko ya tatu. Hawa mama mwenye atapata anapata 1000 saa hii. Namba tatu ilikuwa nini? Si mlisikia? Ya nne?
Bashir. Kono munyora khumurishe ndi khurula khwembi. Wasifanye nini? Na tulikuwa tunataka kupiga huyo mwenye anapiganga wengine, lakini tumesema leo hatutafanya nini? Hatutamchapa kwa sababu kuanzia leo amewacha, si ndio? Ya tano, usiende jikoni kutafuta chakula kama si saa ya kukula. Na unajuaje ni saa ya kukula kama kila mtu ameshika sahani? Kengele inagonga, alafu unashika sahani, si ndio? Tulisema ya sita ilikuwa nini? Shule yetu lazima iwe safi. Usiangushe karatasi hapa. Ukikutana na karatasi unafanya nini? Unarokota, si ndio? Unaokota hiyo karatasi. Si mmesikia? Sasa nyinyi, mimi siwezi kuwaambia mambo mengine. Nimekuja tu hapa kuwaonyesha kama mama yenyu anaweza toka Nairobi akuje mpaka hapa kuwaona mara ya ngapi? Ya pili. Wewe ni mtu muhimu. Umesikia? Na mtu asiwahi kukudharau hata siku moja, kwa sababu umetengenezwa kwa mfano ya Mungu. Umesikia? Unasikia?
Yes.
Tena mtu akikuuliza namwambia mimi ninafanana na Mungu mwenyewe, si ndio? Uko na swali? Nani yako na swali? Uliza tu mama. Mwalimu amesema nini?
Unasema nini Ann?
Sema.
Atakuja? Atakuja kwa nini?
Wanafanana na Mungu. Ay, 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 ay. Asante. Mwingine? Sema, sema mama.
Amani nilifanya na Mungu. Nisome na amani, Mungu unisaidie, Mungu ani.
Haleluya. Mwingine? Nani? Huyu rafiki yangu tulikuwa aki umenisahau. Baba, wewe ni mtoto wangu. Sema. Sema tu. Unataka kupanda ndege? Sawa. Anataka kupanda ndege. Head teacher, tutawapangia uchukue wanne uweke kwa ndege ulete Nairobi. Nairobi. Ndio. Yes, you'll do it. Uwalete Nairobi, waende kuona KICC, si ndio? Muende kuona State House.
Waone polisi.
Polisi wa Nairobi. Umemaliza? Nani? Lakini wewe mtamrekodi when he's utapewa nafasi ile inakuanga yako. Hiyo inaendanga viral. Hata wageni wenye watakuja hapa ni kwa sababu hiyo maneno ulisema. Lakini onjesha tu kidogo. You'll shoot him, eh? Yeah.
Tulikuwa tunasema sisi kama wanafunzi tunatamani kuona William Samoei Ruto kwa macho yetu miwili. Na sisi tunasema Ruto two term.
Okay, ebu Wacha waongee. Wacha waongee wakapche vizuri, nitatuma tu hivyo. Sema mambo yako, wewe ni nani? Uko wapi?
So my name is Dennis Kosgei Arap Yegon. Mimi natoka Uasin Gishu County. Na mimi ni mtu wa Kaimosi Special School. Na tunasema Mheshimiwa PS, thank you so much. Thank you so much. Mungu akubariki. Mungu abariki kazi ya mkono yako. Mungu abariki hata hawa wageni wote wenye wanakuja. Makofi hata na mimi. Mheshimiwa, sisi tunasema asanti, unatuletea chakula, viatu, mattress, blanketi, nini. Siku ile ulitutembelea ukatuletea mattress, blanketi, mchele, maragwe. Na leo tena unatutembelea mara ya pili. Tunasema asante sana.
Asante.
Na upatie William Samoei Ruto salamu zangu.
Asante.
Upatie William Ruto salamu yangu.
Asante.
Two term. Ruto two term. Two term. Two term.
Kuna hiyo nini?
Asante.
Ruto sit down.
Tumesikia. Asante. Naenda, lakini nani yako na hii nyimbo inasema sahani ya bushuma? Unaijua? Sahani ya bushuma. Eh? Ya bushuma. Haya. Hakuna?
Natafuta.
Unatafuta. Haya, sasa naanza mimi kabla nikae. Nataka niwapatie zawadi zangu, si ndio? Haya, no, just count. I'm giving them in packets. Hiyo ni packet number 1. Kuja. Ehe. Tutacheza bushuma. Ehe, 2. Ehe. 3. Ehe. 5. Ehe. Haya. Mtu aniletee hapo mkate na soda. Niletee tu mbili ama crate na some loaf. Walimu mtakuja hapa lakini hebu leta hiyo. Ngoja, leta, leta, leta. Beba tu, lift mlete watoto wangu waone. Yeah. Leta, leta. Just a sample, eh? Yes. Corinne, a bag of rice here. Beans, hebu leteni hapa moja moja. Haya. Watoto wangu. Sana, watoto wangu. Watoto wangu. Hata ukitaka useme mami, si ndio? Watoto wangu. Nimewaletea mikate 200. Hizi zote ni 200. Okay. Alafu soda pia ni 200.
Ndio mama.
Soda 200. Yeah, thank you. Just one one. I only want one one. No, leave the blankets. Eh? Okay. Leteni hiyo viatu. Yeah, I want the shoes. Bring them here. One bundle is there, zingine tunapeleka huko kwa the other station. Haya. Watoto wangu, kila mtu ataoga asubuhi, si ndio? Hii sabuni pia imetoka kwa Rais William. Asante. Alafu hii mchele magunia na magunia, siwezi kulift. Hii inanishinda. Nani atasaidia mimi? Inashinda. Alulu is here. Hii mchele hii mtaendelea kukula, eh? Na ni magunia mingi. Leta maharagwe hapa. Ndio songesha hapa. Watoto wangu, tamtamu maharagwe tamtamu. No, it's okay. He'll open slowly. Kila mtoto anajaribu pea yake. Now, hapa ndani kuna viatu pea 200. Sasa mwalimu mkuu atakuwa akiita kila mtu, unajaribu ile inakufika unachukua, si ndio? Ikiisha tena mtarudia kupata ingine, kwa sababu hii viatu ni mingi, muko chini ya 100 na viatu ni 200. Umesikia? Ile unaoga nayo si yenye unaenda nayo class. Tumeelewana? Watoto wangu, ndio hii kiatu kiatu kiatu. Alafu kwa sababu nimeleta soda, mwalimu mkuu utaenda kununua nyama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wapi makofi?
Fanya tu. Hodi hodi, nyama imeingia. Ya walimu kujeni hapa.
Thank you.
Mwalimu bwana, mwalimu. Haya, walimu kujeni hapa. Okay. Teachers, yes. The last time I came here, I just left a token for my children. Watoto wangu.
Ndio mama.
Ai, watoto wangu.
Ndio mama. Ndio mama.
Mkate yangu. I left a token for my children. Today I leave you a token. What you're doing is beyond the call of duty. It is divine. I wish I had the ability just to appreciate you and pay you a salary that is deserving of what you do. But I'm going to bring here good Kenyans.
Yes.
That time, speak out and cough. Yeah. Okay? Yes. This place I want it to be my living.
Thank you.
Okay? Speak out, and I know we shall get help. Simulinyo, I don't know how many saw you in Ngara. In Ngara Girls, during Valentine. You don't follow me. You saw me. Yes. Who was I with? I was with Bitok, isn't it?
Yeah.
Yes. He's the one who had invited me. So I've invited him too.
Amen.
Okay? Muongee mambo yenu, that's where your key is. Today I'm giving you 30,000. We'll count together so that his hands are not sticky when he leaves this place. Okay. Yes, so that is
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ndio mama.
Bashere bene barena. Bafrenzi mushere shina ya. Haya, oneni. Hawa mama sikujua nitawapata. Bashere bafrenzi. Ambi, shina isaya. Yeah. You are here. Can you count what you Alola mbu balisiri mushere. Yeah. Ah ah, kuibisa ndio ta. Bashere bahenza.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Amba khumurwi khurula khuba Pastor Susan mpaka mwenye bosi shimuli murio. Asante. Sasa nenyanga Reverend Gordon ulayanza witse khukhonye oba basakhulu bali hano, si ndio? Nenya khulanga lira lindero ta ulambera you are my leader manye amba amba aha aluni khulole shinesho. Reverend amba umbere tsimbabasi umanye shindu shiherwa mwimili, si ndio? Karibu sasa unani
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ndio mama, ndio mama. Ndio mama.
Eza bashere ba friends ukhibili bangalizi bali hano tawe. Hiyo sawa, si ndio? Asante. Haya, asante. Thank you. Mandugu zetu Waislamu nani atakuja? Haya, alafu ninzia kumala na kumaleka na nyinyi. Vijana. Munye kutana munye kwa kirwanye.
3,
Mukhabikho
5,
6, 7, 8, 9, 10.
Haya.
Ndio mama.
You say thank you. Thank you. Haya, mzee anataka mumumulike. Nakamboli bashere butswa mboli bebetambana mushere wosi uli muno. That's a lot of money. Muli banyishi ta bashere ba friends mboli ba friends bashere bali muno bosi mulanyola 3 3 3 5 itu mwikabulitsa bwangu khuli mama khola, si ndio? Mwisundi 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 bami bali aha balabakhonya.
Asante sana.
Umanye mundu nakhwele shindu wikana tawe ubola asante khwene khumala khurikale akhwenye khulole khuli khukhola ndi khuchenda shikali ndio? Asante. Ehe.
Mheshimiwa Rais, kwanza sisi tunataka kushukuru kama jamii ya Kiislamu tukisema kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunakuombea kwanza Mwenyezi Mungu akupatie hekima na nguvu, na zaidi kwa kutupatia dada yetu ambaye tunampenda. Tunajua kwamba anafanya kazi kama jamii ya Tiriki, tunafurahi na tunafikiria huyu ndio mfanyakazi ambaye ulichagua na uliangalia zaidi ukaona huyu ndiye anafaa sisi, na kweli ni mchapakazi. Kama jamii tunasema asante sana. Jambo lingine tunasema kwamba umpatie nguvu zaidi ili aendelee kurudi huku na kurudi na kurudi. Tunasema kwamba ubarikiwe sana, na Mwenyezi Mungu anajua ndio anachagua kiongozi na ashachagua. Asanteni sana.
Haya, asante. Mumalanga nyanjende ino khandi nzi khuchenda eyo. Byukhulia bili hano bisukulu shimukhulile byenebo amushiki. Byukhulia bili hano bamuli hano bosi mamwisundi yaho mwami Serete arikalana munyi mwami Serete ukabuli byukhulia bulayi. Byukhulia bindi DCC ukhuhere byukhulia bya bandu bosi bamwitsi hano. Mutaenda kupata chakula yenu hapo. Alafu jambo lingine la tatu, sisi wote katika serikali wakati huu tukitembea tumekumbushwa kwamba tukumbuke ndugu. Kwa hivyo siku ya leo pia mandugu zetu Waislamu, DCC amewaangalia vizuri na mko hapa kupokea hiyo chakula yenu ambayo mnakula baada ya kuswali, because mnaombea nchi yote, mnatuombea hata sisi, si ndio? Wakati wa kufuturu, tafadhali mniandikie barua mapema na mninunulie kile ile buibui, alafu mnitwange twange. Basi, si tuko na furaha? Asante. Si mmefurahi?
Wengine wote tunasemaje ni? Nikiona Ruto nimwambie Hamisi ni? Wewe mama Mfrenzi unasemaje? Liza unasemaje? Mushere wa Papa Musa. Naho ubola ndina? Mama Ichibini ubola ndina? Libeleya. Shibala shosi. Machieni ya bola. Mamulondakho. Alindilirikala. Biblia inasema, Genesis, Mungu alipotengeneza ulimwengu hakuwacha tu, alianza akachukua muda, akaangalia, akaona kila kitu ambayo alitengeneza ni nzuri. Kwa hivyo tukisema mpatie William Ruto muda amalize kazi yake.
Yes.
Na mnajua kumaliza kazi yake?
Yes.
Ile kazi inatakikana tufanye kama Watiriki, si ndio? Akishamaliza aangalie kazi ni mzuri na aseme sasa wewe Jeni chukua kazi. Asanteni.
Mwami, bekhanje khandu anza.
Haya, Lisa.
Bekhanje khandu bashere abamba bekhanje.
Haya. Haya, kusalanga.
Nataka ndugu Waislamu tafadhali.
Ndugu Muislamu aje tuombee. Oh. Okay,
Nyamaze. Nyamaze tusikie.
Anza cheni. Bekhanje khandu bashere abamba.
Bwana asifiwe. Nataka tu appreciate PS wetu kwa kututembelea siku ya leo. Amefanya maneno makubwa sana kwa kutuletea zawadi na kufika hapa. Tunashukuru yeye pia kwa sababu ametuahidi mambo makubwa yale ambayo ameambiwa. Tunaomba Mungu ambariki sana. Asante. Thank you. Ngoja, ngoja.
Tutam.
Sawa, sawa, sawa. Yes, yeah. Yes, yeah. Yes, yeah. Waingisha hapa.
Enda, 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 enda.
Enda, enda. Wewe peleka gari huko bwana. Tutam. Tutam.
Tutam.
Yes, yeah. Yes, yeah. Yes, yeah. Yes, yeah. Tutam. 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 Yes, yeah. Yes, yeah. Yes, yeah. Yes, yeah. Tutam.
Shamakhongo mnasemaje?
Tutam.
Vijana mnasemaje?
Tutam.
Ruto ni?
Tutam.
Tiriki.
Tutam.
Haya.
Bashere mbolanga uri. Munyamuli bashere.
Bashere mukalusheyo, mukalusheyo.
Vijana mbola ndena, tutam.
Tutam.
Vijana tunasema tutam.
Tutam.
Khutsa khukwa mang'ondo kakerwa. Shamanyi shakupata yose.
Vijana tunasema tutam. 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 Watu wenye wako kwa ODM wenye wanataka kuja kwa chama chetu cha UDA tunawakaribisha.
Wakuje, wakuje, Wakisema tutam.
wakuje. Tutam. Sisi tunaamini president. President ametusaidia, tumepata mama tosha. Sababu president aretedi si gari asitembee kwa miguu.
Uchukue hiyo speaker. Tunataka president alete DC gari mpya. Tukipata district mpya tena gari mpya.
Sema kwako ni tutam. Sema kwako ni tutam.
Haya, vijana he. Vijana ha. Vijana he. Tiriki he. Tunasemaje?
Tutam. Tutam, tutam.
Yakhanure.